Umefahamu hilo swali kwamba mwanamme amekutana na mwanamke katika nje ya ndoa, yani kwa maana wamezini, yani mwanamme amezini na mke wake, yani kwamba na mwanamke, sio na mke wake, na mwanamke. Kwa hiyo mwanamke akabeba ujauzito. Baada ya kubeba ujauzito, wazee baada ya kutambua kwamba mtoto wao ana ujauzito, wakamuuliza nani ambaye alikupa ujauzito? Bila shaka mwanzoni mwanamke anakuwa ni ana shida ya kusema, baadaye akashikiliwa akasema kwamba ni mtu fulani. Na baada ya kukamatwa yule mtu fulani akasema kweli ni mimi, au wakati anahama samtaa anaweza kaondoka, lakini wakasema huyu tumtafute kwa udi na uvumba, huyu anaingia saa ngapi? Hapa anaingia baada ya swala isha, yani watu swala isha ashaingia, ashafika. Wakataka kumwozesha ndoa ile. Vipi ndoa ile? Maulama wamekhtalifiana katika jambo hili. Wako ambao walisema ndoa hiyo haifai, ni ndoa ya batil moja kwa moja, na hii ndio kauli ya wengi katika maulama, kwa maana kifungo kitakachofungwa cha ndoa ile ambacho kinachoonyesha kwamba mwanamke kabla ya kifungo kile alikuwa na ujauzito, ndoa ile inakuwa ya batili, inakuwa haifai. Kwa hiyo itahitajika yule mwanamke asubiriwe ajifungue, kisha baada ya kujifungua afanye nini? Afunge naye ndoa upya. Umefahamu? Kwa maana ule ujauzito atasubiriwa mpaka yule mwanamke afanye nini? Ajifungue. Akisha kujifungua sasa ndiyo hapo patafungwa ndoa nyingine, yani itafungwa ile ndoa katika uhalisia wa kuwa mwanamke kutokuwa na ujauzito. Hao ni maulama ambao wamekwenda wengi katika upande huo. Lakini vile vile aliulizwa Sheikh Muqbil alaihi rahmatu min Allah kwamba mwanamke ameolewa hali ya kuwa na ujauzito, je, ndoa hii ni sahihi? Yeye akasema kwamba ndoa hiyo ni sahihi, lakini kwa sharti. Sharti ambayo alikuwa ameiweka kwamba ikiwa kwamba ameozeshwa mwanamke huyo ndoa hiyo, mume hatakikani amkurubie mwanamke huyo mpaka atakapojifungua. Sijui umefahamu? Yaani kwamba huyu mwanamke ameolewa na ujauzito, kifungo hicho anasema kati amepatikana walii na mashahidi, basi kifungo hicho cha ndoa ni sahihi, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinachobatilisha kifungo hicho cha ndoa kisiwe sahihi. Simeelewa? Akasema lakini sharti kwamba mwanamke, yani huyu mume huyu asimkurubie mke wake mpaka atakapojifungua. Sasa ukiangalia kiundani utaona kama naye shekhe anaamini kule kule, maana shaoa kesho usimkurubie, labda yeye yuko mbali naye yuko mbali. Simefahamu? Kwa hiyo kuna ikhtilafu kama hizo, lakini kwamba kilichokuwa kinachotakikana na kilichokuwa aula kwamba pasubiriwe mpaka yule mwanamke ajifungue, kisha ndoa hiyo ifanye nini? Ifungishwe, yani pitishwe ndoa hiyo. Lakini ni jambo ambalo kwa baya, ni jambo ambalo kwa ovu, ni jambo ambalo halistahiki kufanywa. Lipi la uovu wa zinaa. Na hapa napenda kutoa nasaha kwa wazazi, yani wazazi ambao Allah amewaruzuku watoto wa kike, binti akiwa amekuja na madai ya kutaka kwamba apewe mume, basi wazazi mnatakana mfanye haraka mumpe mume. Au mtoto wa kiume akija akisema kwamba anataka apewe mke, basi wazazi mnatakana mfanye haraka jambo hili muliharakishe, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hii miili hii ameweka vitu ndani ya miili, na hivyo vitu vinatofautiana baina ya mtu na mtu. Inawezekana mwingine akaweza kustahimili kwa kiwango ambacho kwa kikubwa kabisa, lakini mwingine asiweze kustahimili, hivyo vitu vikamwendesha pute, vikamhangaisha. Kwa hiyo mtu anapokuja, mtoto anapokuja kwamba anasema ataka apewe mume, hata kama mnamuona hana kitu, nyinyi wazazi nendeni mbio, tafuteni vitu ambavyo vitakavyomwezesha yule mtoto wenu, kama ni mwanamume kumpa mke, kama ni mwanamke basi kumpa nani? Kumpa mume, ili pasije pakatokezea machafuko, sababu ni jambo ambalo kwa hatari sana endapo kwamba wazazi watakuwa ni wenye kuzembea. Na kuna mzazi mmoja wa kumalizia maswali ili lifanye ndio swali la mwisho, yaani kwamba mtoto alikuwa na miaka 15. Yule mtoto mara mwanzo aliambia wazazi wake wa kiume, yule mtoto, nipeni mke baba. Wazazi wakawa sema, ah, huyu mtoto wetu sijui kapata shawishi gani huko, kamshawishi.
Apewe mke. Miaka yenyewe 15, hana sababu yoyote ya maisha, akisha tumpe mke. Hili jambo ambalo lilikuwa haliwezekani. Mara ya pili akamwambia nipeni mke, ikawa wazazi wametia huku akitoa huku. Mara ya tatu akamwambia nipeni mke, akawa ametia huku ametia huku. Sasa siku hiyo baba anakuja nyumbani, ndani mule kavunja kila kitu mtoto. Kila kitu kimevunjwa, kila kitu kimevunjwa. Sijui ma TV yamevunjwa, sijui manini yamevunjwa. Yamevunjwa, kisha kakaa chumbani, kakaa hivi. Nani alovunja hivi vitu humu ndani? Kwenda anamkuta mtoto wake kakaa pembeni. Ndio wewe ndio ulovunja. Baba nimesema vipi? Mimi nataka mke hapa, akieleweki. Kapewa mke bana. Yaani sasa hivi yule mzazi yule sijui kama ana jukuu watatu au wanne. Kapewa mke. Sasa sio kwamba labda na watu wengine wakafanya hivyo wakavunja kila kitu. Lakini kwamba nazungumzia ile hali halisi, inakuwa hali ambayo inakuwa mbaya katika miili ya baadhi ya watu vile ambavyo Allah alivyowajalia. Sasa ni hali ambayo hatarishi. Tufikieni hapo kwa leo. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum, jazakumullahu khaira, wallahu a'lam.